Shirika la Ladies Joint Forum limepanga kutekeleza mradi wa mwaka mmoja katika wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza unaokwenda na jina la She Drives to Change, wenye lengo la kuwajengea uwezo wanawake wilayani humo kwa kuwapa mafunzo na mikopo ya pikipiki za miguu mitatu maarufu kama bajaji. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa Ladies Joint Forum Francisca Mboya siku ya Julai 21 mwaka 2025 wakati akizungumza na waandishi wa habari mkoani Mwanza.
She Drive to Change Mwanza ni mradi wa pili baada ya She Drive to Change Dar es Salaam kuweza kumalizika. Ni mradi wa mwaka mmoja. Hii ni kampeni ya uwezeshaji wa jamii na mbadiliko wa mitazamo kuhusiana na haki za wanawake, uwezeshaji wa kiuchumi, lakini vile vile kuongeza uwezo wa wanawake kujitegemea kiuchumi kwa ajili ya kwao wao binafsi, lakini familia zao, watoto wao, wenza wao, wategemezi wao kama ni wamama, wabibi ambao wanaishi nao, marafiki, ndugu, jamaa, lakini vile vile kuongeza kasi katika kusaidia kufikia usawa wa kijinsia 50 kwa 50 kwenye nchi yetu. Sisi tumejikita kuhakikisha kwamba mradi huu unakuwa sehemu ya kuchochea kuongeza wanawake katika sekta ya usafirishaji, ambapo tukiitazama zaidi ya 90% sekta hii ipo inafanywa na wanaume. Tunaweza kusema ni male dominated, lakini sisi tunahamasisha kwamba wanawake na wanaume waweze kupata fursa sawa za kiuchumi, ikiwemo katika eneo hili la usafirishaji na uchukuzi. Tumeanza na udereva wa bajaji, three wheelers, pikipiki za miguu mitatu wanasema, kwa ajili ya kuanza usalama, lakini vile vile pia kwenda taratibu katika kuendea She Drive to Change. Tunatambua wapo wanawake ambao wapo tayari katika hii biashara, ikiwemo wanawake ambao tayari walipata mafunzo kutoka kwetu Ladies Joint Forum, au walipata mafunzo VETA, au walipata mafunzo kutokana na shirika lingine lolote na jitihada zingine zozote. Kwa hiyo Ladies Joint Forum zaidi ya kutoa mafunzo ni kuwaleta wanawake pamoja hawa wote ambao wako katika hii sekta ya usafirishaji kwa uchache wao, kuona namna gani wakiwa wengi wanaweza kuwa na sauti moja, wanaweza kusaidiana, wanaweza kufanya mambo mengine makubwa zaidi. Sisi watu ambao tunalenga kufanya nao kazi ni wanawake, hasa wanawake vijana kati ya umri wa miaka 18 mpaka miaka 40. Tukiangalia ndio wengi wanapitia changamoto mbalimbali kama za ukatili wa kijinsia, wanalea watoto peke yao, wako nje ya mfumo rasmi wa elimu, lakini vile vile wanalea watoto wenye ulemavu, lakini na wao wenyewe wana changamoto mbalimbali au wanaishi na hali ya ulemavu. Hao ndio watu ambao sisi tunatarajia kuwahusisha katika mradi huu. Kitu kingine cha kipekee kuhusu She Drive to Change Mwanza ni kwamba tutaenda kutumia tuktuk za umeme. Tukiangalia sustainability, tukiangalia upungufu, kupunguza matumizi ya hewa ukaa duniani katika masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia tukiangalia zaidi hapo baadaye kizazi cha sasa na cha baadaye kinawezaje kunufaika katika shughuli za kiuchumi, lakini vile vile kuboresha mazingira ambayo tunaishi kuwa salama.
Ameeleza mpango huo katika wilaya ya Misungwi umelenga kutumia vyombo vya habari na mikutano ya kijamii ili kutoa elimu kwa jamii, huku akilenga kuwafikia wanawake wasiopungua 30 kama wawakilishi wa mpango wa mradi huo.
Sisi tunaamini mradi huu utatoa fursa za ajira kabisa moja kwa moja, lakini zitatoa ujuzi wa kudumu, kwa maana hawa watakaopata mafunzo watapata vyeti, lakini vile vile watalelewa, watafanyiwa mentorship kuweza kuingia rasmi katika biashara na kupewa ile elimu ya masuala ya ujasiriamali, elimu ya stadi za maisha, elimu ya haki za wanawake, haki za kijamii na kuweza kujitambua wao wenyewe.
Mboya ameeleza kuwa shirika hilo lilianzishwa mwaka 2016 na kusajiliwa mwaka 2019 huku likiwa limehudumia zaidi ya wanawake 2500 katika kipindi cha miaka mitano likifanya kazi katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Morogoro pamoja na Mwanza, Huku likihusisha baadhi ya wanawake wa Zanzibar. Mimi ni David Edward na hii ni BMG Online TV.